Tunakuhabarisha na kukuelimisha.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mola wetu mtukufu na tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea kumshukuru Mola wetu kwa neema zake nyingi ikiwemo kutupa uhai na uzima na usalama na amani katika miji yetu, lakini pia tumuombe Allah jalla waala arudishe neema hii ya usalama na amani na utulivu katika miji ya wenzetu, ili nao waendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya utulivu. Katika neema zake jalla waala ni kuwemo katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kumi hili ndiyo kumi bora zaidi kuliko kumi la kwanza na la pili, kwa maana hili ndiyo kumi bora zaidi. Kama kufanya juhudi na jitihada na himma na bidii, basi kumi hili ndiyo pahala pake, na isiwe kwamba tumeanza na utaratibu mzuri kumi la kwanza na la pili la tatu, ikawa tunaacha ule utaratibu. Jambo hilo litakuwa ni la hasara sana. Katika kumi hili kuna mambo mengi, miongoni mwa hayo ni Lailatul Qadr, usiku wa cheo, usiku wa heshima, usiku wa hadhi kubwa. Usiku huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha sura kamili kuelezea utukufu wa usiku huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika yetu sisi tumeiteremsha hii Qur'an katika usiku wenye cheo, usiku wenye heshima. Na mteremsho huu kama wanavyotwambia wanazuoni kwamba ni ile inzalul Qur'an ijmalan, ni kuiteremsha Qur'ani kwa pamoja, ni ule uteremsho ambao ni kutoka lauhin mahfudh, katika ubao uliohifadhiwa huko kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuja katika samai dunia, katika wingu wa dunia. Qur'ani imeteremshwa kwa mteremsho mmoja, lakini kuna ule uteremsho ambao ni munajjaman, tanzilul Qur'an munajjaman, yani mufassalan, kuteremshwa Qur'ani kidogo kidogo. Uteremsho ule ndio ambao uliokuwa unatoka katika wingu wa dunia, anaamrishwa Jibril amteremshie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu anavyoamrishwa, ikiwa kuna tukio limetokezea au bila ya tukio, kuteremka kwa Mtume Muhammad sallam na wahi ule kutoka kwake jalla waala. Kwa hiyo teremsho unaokusudiwa hapa, Qur'ani imeteremshwa katika usiku wenye cheo, ni ule uteremsho wa pamoja, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo, usiku wa heshima. Wama adraka ma lailatul qadr, na ni kitu gani kitachokujulisha ni upi huo usiku wenye cheo? Swali hili ni suala la tafkhim kama wanavyosema wanazuoni, yani kuufanya huu usiku kuwa ni jambo kubwa kabisa, na ndivyo ilivyo kwamba Mola wetu anatutaka tuzingatie na tuone utukufu wa hili jambo. Kama vile mtu akikuuliza, unamjua mtu fulani wewe? Unamjua mtu fulani? Hata kama unamjua, lakini unamjua ipasavyo? Ndio hiyo wama adraka ma lailatul qadr, kitu gani kitachokujulisha ni upi huo usiku wenye heshima? Lailatul qadri khairun min alfi shahr, usiku huo wa Lailatul Qadr ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Miezi 1000 basi hailingani na usiku huu, kwa maana yale matendo ambayo katika matendo mema yanayofanywa katika usiku huu wenye heshima, usiku wa Lailatul Qadri, Basi huwa ni bora zaidi. Khairun ni bora zaidi, sio sawa yani sio kwamba yale matendo yanayofanywa katika Lailatul Qadri ni sawa na yale yanayofanywa katika miezi 1000. Hapana, bali ni bora zaidi kuliko yale yanayofanywa katika miezi 1000. Yani kuonesha malipo makubwa yanayopatikana katika matendo mema yanayofanywa katika usiku huu. Na hii kama ambavyo wanavyosema wanazuoni kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kwamba usawa wa ukipiga hesabu miezi 1000 unakutia kwamba ni zaidi ya miaka 83, yaani ni umri wa mtu na ziada, kwa sababu umri wetu sisi binadamu yani hasa huu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallam kwamba a'maru ummati ma baina sittina wa sab'in, kwamba umri wa umma wangu unazunguka kati ya 60 na 70. Wa qalilun man yatajawazu dhalik au kama qala alayhi salatu wassalam, na ni wachache sana wanaopitiliza umri huo. Kwa hiyo miaka 80 maana yake ni zaidi ya umri wa kawaida wa kuishi binadamu, na hii yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma huu, lakini ni rehma zake kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanazzalu almalaikatu, huteremka malaika, waruhu fiha, na Jibril, malaika Jibril huteremka katika usiku huu, kuonesha utukufu wa usiku huu kwamba kiongozi wa malaika naye yumo katika msafara wa wanaoteremka duniani. Kwa hiyo tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao na ruhusa kutoka kwa Mola wao. Hawateremki tu bila ya kupata idhni kutoka kwa Mola wao. Min kulli amrin, kutokana na kila jambo, kwa maana wanakuja pia kutekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuandika makadirio ya viumbe vyake, kuandika makadirio ya mwaka mzima ambayo yatakuwa yanatokea katika mwaka ule na yanaandikwa katika usiku huu. Na ndiyo maana pia ikaitwa Lailatul Qadr, kwa maana usiku wa makadirio. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, kwamba ndani yake hupambanuliwa kila jambo lenye hekima. Kwa hiyo hupambanuliwa kwa maana huandikwa na hukadiriwa kwa amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamalizia kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii, Suratul Qadr, kwa kusema salamun hiya, amani katika usiku huo, kwa maana amani hutawala na utulivu hutawala katika usiku huo, hatta matlai alfajr, mpaka kuchomoza kwa alfajiri, yani tokea kuzama kwa jua mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Hapa kipindi chote hichi hupatikana amani. Na ndiyo maana wanazuoni wanasema katika dalili kubwa za usiku huu ni kuwepo utulivu sana, ni kuwa usiku wa utulivu kabisa. Hiyo ni miongoni mwa dalili za kuonesha utukufu wa usiku huu na moja katika alama zake. Ndugu watazamaji, usiku huu wa Lailatul Qadri umeitwa hivyo kama tulivyotangulia kwa sababu yuqaddaru fiha ma yakunu min alami min almaqadir, hukadiriwa yale makadirio ya mwaka mzima ambayo yatayotokea kwa mwaka. Lakini pia umeitwa hivyo lianna litaati fiha qadran adhiman, kwa sababu taa zinakuwa zina kiwango kikubwa mbele ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, zina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyobainisha kwamba ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Lakini pia katika baraka ambazo zilizomo katika usiku huu kwamba ni usiku ambao umeteremshwa ndani yake maneno bora zaidi, kama tulivyotangulia kuyaeleza katika aya ile kwamba inna anzalnahu fi lailatil qadr, sisi tumeteremsha Qur'an, yani maneno ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yameteremshwa katika usiku huu. Na matendo huongezeka malipo yake.
Wamesema wanazuoni kwamba hina jaala Allahu a'mara hadhihi lumma qasira. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia umri wa umma huu kuwa ni mfupi, sasa atahum hadhihi llaila liyablughu biha fawqa ma balaghat lumamu assabiqa, kwamba ili wafikie vile viwango ambavyo vimefikiwa na hizi nyumati zilizotangulia. Ndiyo maana kukawekwa viwango hivi na thawabu hizi ili tulingane na zile nyumati zilizopita, bali tuwapite hasa kwa sababu wao walikuwa wakiishi umri mrefu, lakini malipo yao yalikuwa ni ya wastani. Lakini sisi tunaishi umri mfupi, lakini malipo yetu ni makubwa. Kwa maana hiyo tunapaswa kwamba kutumia vizuri fursa hizi na kuutafuta ipasavyo, na kutafuta sio kukaa nje tukaanza kuangalia alama na ishara. Hapana, hii si utafutaji sahihi. Utafutaji sahihi ni kujipinda katika ibada. Huo ndio utafutaji sahihi, kwa maana kila siku katika kumi hili unahakikisha kwamba haipiti bure bure bila ya kusimama kuswali, bila ya kuleta dhikri, bila ya kufanya ibadati, kusoma Qur'ani na ibada nyinginezo. Yote hayo ndiyo yanayofanya kwamba uitafute vizuri hii Lailatul Qadr, kwa sababu ikikukutia upo katika amali hizi, basi zile amali zako huwa ni bora zaidi kuliko amali za miezi 1000 ambayo takriban ni zaidi ya miaka 83. Na utulivu ambao ulioelezwa, basi kama wanavyosema wanazuoni kwamba tatanazzalu almalaikatu fil ard, kwamba hichi kitendo cha kuteremka malaika ardhini duniani, unwanun ala alkhairi warahmati walbaraka, hii ni anwani na kielelezo cha kuwepo kheri, kuwepo rehma, kuwepo na baraka, kwa sababu anapoteremka malaika basi huteremka na utulivu na usalama. Lakini pia huja na zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani yatuna bikulli amrin min alkhair, wanakuja na kila amri za kheri. Wa nuzuli almalaikati ila alardi, na huteremka malaika ardhini, liajli albarakati allati tahufuhum, kwa sababu ya baraka ambazo zimewazunguka. Na amani hii ambayo hutanda, salamun hiya, amani hii ambayo iliyotanda, wasafaha Allahu bisalami likathrati man yaslamu fiha min alatham, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu ni usiku wa amani kwa sababu wanakithiri ndani yake wale wanaosalimika kutokana na madhambi. Watu hufutiwa madhambi katika usiku huu. Lakini pia walikathrati salamati fiha min aladhab, na kwa sababu watu husalimika kutokana na adhabu, watu huachiliwa huru kwa sababu ya jitihada zao na rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huacha huru watu kutokana na adhabu, kutokana na zile taa ambazo wanazozifanya ndani yake. Lakini pia huwa ni usiku wa salam na amani kwa sababu pia almalaika yusallimuna fiha ala almu'minin alqaimina fiha, kwamba malaika huwatolea salamu wale waumini wanaosimama kusali katika usiku huu, huwatolea salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Kama alivyosema Imamu Shabi, huwa taslimu almalaika fi lailati alqadri ala ahli almasajid. Hii ni ile salamu ya malaika kuwasalimia watu waliomo misikitini, watu ambao wapo katika ibada mbalimbali, hutolea salamu. Na ikasemwa pia la yalqauna mu'minan illa sallamu alayhi, hawakutani na mu'mini yoyote isipokuwa wanamtolea salamu. Wa hadha lilamilina fiha bilibada, na hii ni kwa wale wenye kufanya ibada. Kwa hiyo sio misikitini tu, hata majumbani. Majumbani pia malaika huwatolea salamu wale wenye kufanya ibada katika usiku huu. Akasema Ibnu Ashur kwamba assalamu yashmalu kulla khairi, salam amani hukusanya kila khairi. Fayashmalu lghufran, hukusanya msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ijzala thawab, Na kukithirisha thawabu, wastijabata dua, na kukubaliwa dua na maombi mbalimbali, wasalamu lmalaikati ala ahli lailati lqadr, lakini pia hukusanya salamu ya malaika kwa hawa watu waliosimama na kufanya ibada katika usiku huu wa Lailatu Alqadr. Na katika mambo ambayo yanayoupambanua usiku huu na misiku mingine kwamba anna Allaha yuqaddiru fiha amra sana ila sanati almuqbila, kwamba Mwenyezi Mungu hukadiria jambo au mambo ya mwaka mzima mpaka mwakani. Kama alivyosema Qatada, tuqda fiha al-umur wa tuqaddaru al-ajal wal arzaq, kwamba huhukumiwa ndani yake mambo mbalimbali yanayotokezea katika qadar, na hukadiriwa zile ajal, matukio mbalimbali, hukadiriwa riziki mbalimbali ambazo zinafanyika katika mwaka ule. Mtu anaweza akajiuliza, kwa nini umefichwa basi huu usiku? Si ilikuwa tuelezwe tu kwamba ni mwezi fulani au ni usiku wa kuamkia mwezi ngapi, ili tujipinde tuupate. Sasa wanasema wanazuoni katika hikma ya kufichwa, liyajtahida almuslimuna fi jamii layali, lengo ni kwamba Waislamu wafanye bidii na wajitahidi katika siku zote hizi ili yale mema yao yawe mengi, kwa sababu kibinadamu mtu akishaambiwa kwamba ni usiku huu tu, hii misiku mingine ya kawaida, basi pengine hiyo ya kawaida ataiacha, atashughulika na huu usiku tu ambao unaohusika, usiku wa Lailatul Qadr. Na Mwenyezi Mungu hataki kwamba sisi tujipweteke tushughulikie usiku mmoja tu, bali anavyotaka kwamba tukithirishe yale mema yetu. Kwa hiyo ile kuhangaika kutafuta kufanya hiyo labda huu labda huu, ile ndivyo anavyotutaka Mola wetu tufanye hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe pia aliambiwa, lakini akausahau kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ilikuwa linapoingia kumi la mwisho, shadda mizarah, hukaza shuka yake, wa ahya lailahu, na anauhuisha usiku wake kwa ibada, wa aiqadha ahlahu, na huwaamsha pia watu wake pia nao washirikiane nao katika ibada. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taharrau lailatal qadri fil ashri min al-awakhiri, fil ashri al-awakhiri min Ramadan, kwamba itafuteni hii Lailatul Qadr katika siku za kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na akasema katika hadithi nyingine kwamba taharrau lailatul qadri fil witri min al-ashri al-awakhiri min Ramadhan, itafuteni hii Lailatul Qadr katika zile siku za witri za kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa maana inategemewa zaidi pamoja na kutegemewa kwamba ipo katika kumi la mwisho, lakini zile siku za witri kuamkia mwezi 21, 23, 25, 27, 29, zile zinategemewa zaidi kuangukia Lailatul Qadri kuliko zile siku za shufa. Na kwa maana hiyo basi tunapaswa tutumie vizuri fursa hii tuliyonayo kwa kukithirisha qiyamu laili na kuzifanya kiikhlasi kabisa, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yani yule ambaye atakayesimama Lailatul Qadr kusali kwa imani na kutaraji malipo, basi atasamehewa huyo dhambi zake zilizopita. Kwa hiyo tukipata fursa hiyo, imesadif umesimama kusali na Lailatul Qadr, basi ni fursa kubwa ya kusamehewa dhambi. Na hii si lazima ujue kwamba ndio usiku huu, si lazima, bali hata kama hukujua na umesimama umesali siku ile, basi wewe unapata malipo biidhnillahi azza wa jalla na kwa taufiki yake. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba si lazima sana kuutafuta, kwa maana kutafuta zile alama zake ukajua kwamba ilikuwa ni usiku fulani usiku fulani. Wewe jipinde tu katika ibada, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha kuudiriki. Lakini pia tujipinde katika dua, kuomba dua. Bibi Aisha radhiyallahu anha Alimuuliza ya Rasulullah, alimuuliza Mtume sallam, araaita in alimtu aya lailatin lailatal qadri ma aqulu fiha, unaonaje ya Rasulullah nikiwa nishaujua kwamba usiku fulani huu ndio usiku wa Lailatul Qadr, niseme nini? Akamwambia quli, sema, omba dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, yani ewe Mola, hakika yako wewe ni mwingi wa kusamehe, unapenda kusamehe, basi nisamehe mimi mja wako. Kwa hiyo dua hii ni dua ya kuikithirisha sana, pamoja na dua nyingine, lakini hii tuikithirishe zaidi, hususan katika hizi siku za witri zinazotarajiwa zaidi kutokea ndani yake Lailatul Qadr. Sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, na wala tusivute hiyo wao, sema afwa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Ile haivutwi, inakatwa tu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na tukiwa wengi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, basi tusamehe sisi. Amesema Ibn Rajab kwamba al-arifuna yajtahiduna fil a'mal, wenye kumtambua Mola wao basi hujitahidi katika amali za kheri. Thumma la yarawna li anfusihim amalan saliha, kisha hawajioni kwamba katika nafsi zao kwamba wamefanya matendo makubwa mema. Huwa hawajioni hivyo kwamba leo nimefanya hasa wala hawajitangazii wao wenyewe wanaona hawajafanya lolote, hata kama mtu amefanya mambo mengi. Farjiuna ila suali alafu, kwa hiyo ndio maana sasa wanarudi katika kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kahali almudhnibi almuqassir, kama hali ya aliyetenda dhambi na aliyefanya mapungufu kwa Mola wake. Kwa hiyo hivyo ndivyo mja mwema anavyotakiwa awe baina alkhawfi warraja, baina ya kumhofu Mola wake na kumtaraji wakati huo huo. Isiwe kwamba kashafanya matendo mema tena akajiona yeye ni mtu wa peponi moja kwa moja. La, haitakiwi hivyo. Ukishafanya mema basi wewe muombe Mwenyezi Mungu msamaha, na ndio maana tukishamaliza kuswali, jambo la kwanza tunaambiwa tuombe msamaha, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kwanza hiyo swala tumeiswali ipasavyo, lakini je, kama tumeswali ipasavyo, je, itakubaliwa au haikubaliwi? Na je, hatujamuasi Mwenyezi Mungu katika swala ile, kufanya mambo yasiyofaa? Yani wakati wote mu'min na Muislamu anatakiwa awe na tahadhari sana na awe na hofu juu ya kukubaliwa amali zake, na awe na hofu vile vile juu ya yale makosa aliyoyatenda yasije yakapelekea kwamba akaadhibiwa na Mola wake. Kwa ndio maana tumeelekezwa hivyo. Lakini pia vile vile katika masiku haya tusisahau ile sunna ya i'tikaf, kukaa i'tikafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu katika kumi la mwisho hili la Ramadhan mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfisha. Na uhakika hasa wa i'tikaf kama wanavyosema wanazuoni ni qat'u al-alaiqi 'anil khalaiq lilitisali bil khaliqi, ni ile kukata mawasiliano na viumbe na kujenga mahusiano mazuri na muumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio uhakika wa i'tikaf. Kwa hiyo inawezekana hata kama hukupata fursa ya kukaa i'tikafu msikitini, basi wewe kata mawasiliano na viumbe, yani yale mawasiliano ambayo si ya lazima. Wewe jikite na mawasiliano na muumba Mwenyezi Mungu Jalla waala, kwa sababu aliyekaa i'tikafu anakuwa habasa nafsahu ala taati llah, ameifunga nafsi yake, ameitia gerezani nafsi yake ili imtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ifanye yale inayoyapenda na kuyaridhia. Wa akafa biqalbihi wa qalibihi ala rabbih, na inakuwa amezuia moyo wake na amezuia mwili wake vile vile ili kukaa i'tikafu kwa Mola wake. Kwa hiyo ndugu watazamaji, tujitahidi sana katika kuitafuta hii Lailatul Qadr, kwa sababu Ni kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kikawaida binadamu kadri ambavyo anavyokaribia mwisho, basi hupatwa na ule uchovu na sheitani hupata fursa katika kumshawishi kurudirudi nyuma. Lakini pamoja na hivyo tumetakiwa tuwe tunafanya mujahadatun nafs, tunapigana na jihadi na nafsi zetu, tunapambana ili kwamba nafsi zisije zikatuzidi tukakosa ile kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukakosa fursa ile ya kuitafuta Lailatu Alqadr. Kwa hiyo hii ashrul awakhir iwe ni miskul khitam, iwe ndiyo khitamuhu misk, iwe tunamalizia vizuri, isiwe tena tunamalizia vibaya, tukawa tumeanza vizuri tunamalizia vibaya, kama ilivyo hali za baadhi ya misikiti hivi sasa. Tunaona kwamba mwanzoni tarawehe watu walikuwa wanajaa, lakini sasa hivi utakutia kwamba kuna mapungufu makubwa. Utajiuliza watu hawa wako wapi? Tunawafanyia husnu dhann, kwa maana tunawadhania vizuri kwamba pengine labda wanaswali majumbani, na kwa kuwa kuswali majumbani ni vizuri zaidi, lakini ikiwa kinyume na hivyo kwamba watu wanakaa mabarazani, wanakaa kwenye matv na kadhalika, basi jambo hilo litakuwa ni la hasara, na tunawanasihi waache jambo hilo na warudi katika kujikurubisha zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo na katika ibada. Tumwombe Allah Jalla waala atujalie tuwe ni katika waja ambao wanaoyasikia mazuri na kuyafuata na mabaya kuwa ni wenye kuyaepuka. Atakabalie amali zetu, atupe taufik ya kuidiriki Lailatul Qadr na kuweza kupata malipo makubwa zaidi na zaidi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.